Viki. Sasa umekuja huku kwa watu, unakuja unalialia huko nyumbani kwa watu. Eh? Umeacha kukaa kule nyumbani kwetu.
Luta,
Hmm?
sio siku nyingi nimetoka kuongea na wewe, nikakwambia kabisa kwa nini ndugu zako hawaji, na nikajua kabisa chanzo ni mimi, kwa sababu mimi sina uwezo sasa hivi wa kufanya uitwe baba. Yaani natamani ningekuwa na uwezo hata kufanya tu mikono yangu ikawa mabawa. Natamani ningeingia kwenye ile mbingu nikaongea na Mungu. Kwa nini mimi tu? Kwa nini mimi tu kila siku? Eh?
Viki, hebu naomba unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize. Kwa sababu hilo swala nishakwambia lisikuumize kichwa. Mimi ndugu zangu mimi nawajua. Mimi sijaoa ndugu zangu, nimekuoa wewe. Sasa unapokaa hivi kwa huzuni, eh? Unakuwa unalia kila saa, mtu akulialia. Sasa nashindwa mimi kukuelewa. Kwa sababu nishakupa hakika mimi ndo nimekuoa, mimi ndo nakupenda. Ndugu zangu sio wanaokupenda wewe. Sasa nashangaa unakaa huko kwa watu. Unajenga picha gani? Labda uone mimi nakunyanyasa. Eh? Viki, sikiza kwambie, huyu mamangu asikupe stress bwana. Huyu mamangu asikupe stress.
Luta, huyo ni mamako aliyekuleta duniani, ananiambia hayo maneno, mimi ambaye ni mke wako. Mama ananiliki kibako ndio maneno ya kashfa mimi. Sawa, mimi sikatai, mimi wanaweza kanihukumu vyote, watasema mimi kwetu wachawi, sawa. Tunatoa kafara mimba za kila siku, mimi sikatai, lakini Mungu peke yangu ndiye anayejua, Mungu peke yake ndiye anayejua mimi napitia kitu gani. Unahisi mimi sipendi kuita mama? Au unahisi sipendi kuita mama?
Viki, nasikia Viki kwambie kitu kimoja, unapolia kwa sauti hivyo ndio utazidi kujaza watu na watajua kinachoendelea mimi na wewe kati yetu. Kwa hiyo ni swala la kuvumilia tu. Huyu ni mamangu tu kanizaa mimi. Hawezi kunipangia mimi kuwa na mpenzi. Hawezi kuingilia mapenzi yangu mimi na wewe.
Kiluta, narudia tena, huyo ni mamako, mimi ni mkeo ambaye tumekutana tu ukubwani. Unahisi mama mpaka anafikia tu kuniambia hayo maneno, ndani ya moyo wake katengeneza kitu gani? Ndani ya akili yake katengeneza kitu gani? Familia inaizunguka mimi ananichukuliaje? Ananionaje? Alafu nataka nichukulie kitu hizi tu. Ah, Mungu.
Unajua unapopiga kelele sana na kulia ndio unapozidi kunipa mawazo sana. Kwa hiyo ninachokuomba sana mke wangu, huu ni muda wa kuvumilia. Huu ni muda tuko katika kipindi ambacho cha uvumilivu sana. Mimi nasemwa sana na ndugu zangu, mbona mimi sikuachi? Eh? Usiona mimi nakusimanga? Atakuwa uniangalie mimi, usiangalie watu wa pembeni. Tumeoana mimi na wewe. Ndoa ni watu wawili.
Luta, ujue mimi ninavyochukulia, ujue mimi ninavyojisikia, ujue mimi naumia, ni haya maneno ya kashfa, mimi naumia.
Sasa ndio maana mimi nakusihi kila siku.
Unajua jinsi gani mwenyewe ninapopambana kila siku napiga magoti kwa Mungu, basi angalau anipe hata mtoto sawa, mimba inatoka, sijui nimebeba mtoto design gani, basi angalau angenipa hata mtoto siku moja, hata nimuone sura yake afa mchukue basi. Kwa sababu nikuzaa kwa riziki, kwa mimi nina uwezo wa kuzaa.
Viki, sikiza nikwambie kitu. Umesikia? Mimi ni mume wako halali. Sawa? Kwa unisikilize mimi. Mimi ndio mwenye maamuzi na wewe, sio mama yangu, sio dada yangu, sio kaka yangu. Ndio maana kwamba mimi ndio nakuvumilia wewe. Sawa? Mimi na imani sana haiko siku Tanzania mtoto na ataitwa baba. Sawa? Futa machozi, sawa? Usijali mke wangu. Naomba tuende ndani.
Nisikilize Luta, usinifanye mimi mpumbavu, usinifanye mimi mtoto mdogo. Umenisikia? Katika kichwa changu, memori yangu mimi, kikao na wewe cha mwisho tulikubaliana kwamba utakuwa unanipa matumizi kwa wakati. Mkeo jana amekula nyama, mimi hujanipa matumizi siku mbili, alafu unaniambia eti sina pesa. Nikuelewaje? Nikuelewaje kwa mfano Luta?
Sikiza, sikiza.
Eh? Nakuelewaje kipumbavu? Kwamba aya hichi kilichopo kinakula nini? Kinakula mawe? Eh? Au kisema kula ula udongo? Unafikiri anajengwa na udongo tu huyu? Eh? Yule mbona unampa minyama, unampa milosti? Kwa nini mimi unashindwa kunipa chakula? Eh? Kwa nini unashindwa kunihudumia na kuuliza Luta?
Sikiza, sikiza, sikiza kwambie.
Unanichukuliaje wewe? Unanichukuliaje kwa mfano?
Taratibu, taratibu,
Unajua ni mwepesi sana. Mimi nakuona wewe mwepesi sana Luta.
taratibu. Sikiza, sikiza kwambie basi. Unajua unapopiga makelele ule mwanamke kule atasikia. Kwa sikiza basi nikwambie vai.
Akisikia inanihusu.
Ujue wewe unapofoka foka hivi ule mwanamke kalala. Sasa inaweza kaamka hapa akajua kinachoendelea mimi na wewe. Mimi sawa, mimba ni ya kwangu. Wewe umekuja umehamia hapa. Sasa mimi siku mbili tatu sijapata hela. Na zile nyama unazopika jana zile katumiwa hela na kaka yake.
Katumiwa hela na kaka yake. Unanifanya mimi zingwangwe eh? Nishakwambia kama yeye kichwa chako unakiona yeye ni zingwangwe, singwangwe sijui kitu gani. Mimi sipo hivyo. Sasa kiasi hauna hela.
Sasa ndo nini sasa?
We.
Sikiza nikwambie. Sasa
Nitakuharibia sasa hivi mke wako anatoka. Sasa hivi atajua mimi na tuna kitu gani. Kwa hiyo naomba tuuze.
Sikiza nikwambie vai.
We, Luta. Luta, nishakwambia mimi ni chizi. Mimi ni mwendawazimu mwenye certificate zangu zote Mirembe wananijua.
Sasa wewe sikiza.
Tena mimi ni timekeeper.
Sikiza nikwambie kitu kimoja.
Hey, wewe tulia.
Sasa wewe ngoja.
Naomba tulie.
Sasa utakufanya nini jamani hapa?
Nini? Niite mkeo, nimuite. Nimuite mke wako ili ajue kwamba haunipi hela ya matumizi. Unataka nikuharibie? Sasa nisikilize. Sitaki moja, sitaki mbili, sitaki 10. Ninachokitaka mimi ni hapa ni kujua tumbo langu linaingiza nini kitu gani leo.
Sikiza nikwambie vai.
Umenisikia?
Mimi natoka hivi, naenda kufanya harakati. Nikishapata harakati nakupa ile hela. Nakupa tena nakupa hela mwezi mzima.
Hey!
Sasa unapopiga makelele mwanamke, mimi nimemoa kwa ndoa. Japokuwa nimekupa mimba, lakini unapopiga makelele hapa vugu vugu, akija hapa akisikia mimi nitafanyaje jamani mimi?
Hivi wewe Luta, wewe unajielewa kweli eh? Hiki kichwa chako kina akili, kina matope. Sasa mimi sitaki mambo mengi.
Hichi kichwa.
Naomba simu.
Sasa simu yangu mimi ya nini?
Naomba simu na mimi niwapigie ndugu zangu wanitumie hela ninunue nyama.
Simu.
Naomba simu.
Ujue sikiza nikwambie kitu kimoja. Hii simu sikiza. Mimi taja namba yake tumpigie. Taja namba yake.
Na wewe naomba simu. Mimi nikutajia wewe simu, yani umeshika simu.
Andika namba yake wapigie.
Sasa nisikilize. Sawa.
Sasa mbona upigi simu?
Wewe nisikilize, usinipange babu. Vipi? Mbona uko shobodondo hivyo? Acha nikuonyeshe shobombo wenyewe. Huko unakwenda huko, sawa? Ukipata pesa yako ya matumizi, utakavyoniletea ndo nakuachia simu yako.
Sasa wewe mimi hiyo simu ndio mipango nikapigie. Wewe nipe simu yangu bwana.
Bado unabishana mimi, si ndio? Eh?
Taratibu bwana.
Bado unabishana na mimi?
Taratibu.
Eh? Aya.
Taratibu atasikia bwana, atasikia.
We! Usiniambie habari kwamba atasikia. Kwa hiyo yule ni wa maana sana kuliko mimi, si ndio? Eh? Ni wa maana sana kuliko mimi na huyu mwanao tumboni.
Sasa nipe hiyo simu kafanye mipango ya hela.
Sasa ngoja nikupe taarifa fupi ulizokuwa uzijui. Simu sikupi, na kama una hapa saizi una mambo haya mawili. Upulize moto ili uwake ama upulize ili ipoe. Kwa taarifa yako, kaniletea hela matumizi ya kula mimi pamoja na huyu ndege Joni wako aliyoko humu ndani. Otherwise huna pesa na simu yako sikupi.
Sasa wewe vai. Huyu mwanamke bondia au? Sasa mbona uko hivi?
Na nikikukuta hapa nakumwagia maji.
Samu, yani kitu ambacho nakushirikisha hapa ni kitu ambacho kinasumbua sana katika ile nyumba ambayo naishi. Sio kama mwenye nyumba mbaya au majirani ni wabaya, lakini yule mwanamke ambaye ana ujauzito ndo amehamia pale. Yaani huwezi amini, jana ile natoka tu unanipigia simu pale, ndio maana nilikuwa sipatikaniki. Ule mwanamke mikanikwida kabisa, anataka hela ya matumizi.
Kwani kapajuaje?
Yaani swala kupajua pale, mimi siku natoka zangu asubuhi tu, ule mwanamke ndo namkuta naye anatoka ndani. Nikamshangaa vipi, akasema oh, dalali ndo kanileta hapa. Yaani huwezi amini, kachachamaa, kachukua simu mpaka nimeenda kufanya mazingira ya hela kwa zungu, nimerudi pale. Ndo nimempa shilingi 50,000 ndo ananipa simu.
Mimi cha kushauri fanya kitu kimoja. Cha msingi kama unataka unaipenda ndoa yako, hama pale, umwache pale.
Mimi nikisema nihame pale Samu, yani kitu ambacho hakiwezekani. Yule mama huwezi amini, nimempiga kodi ya mwaka mzima. Nimempa kodi ya mwaka mzima na nimekaa miezi mitatu. Imebaki miezi 9. Kwa hiyo sio unavyoniambia mimi nihame niache hela yangu pale. Na isitoshe yule mwanamke kitu ambacho amezingatia yeye, anasema nikibahatika kuzaa huyu mtoto kwenye hii nyumba, yani nataka majirani tu wajue siku 40 kumtoa mke wangu, unaona mwanangu. Na mke wako lazima ashughulikie hiyo shughuli. Sasa nikamwambia sasa mambo ya kutoa mtoto hapa 40 kwenye nyumba ya kupanga. Nikamwambia mimi nitakusanyia pesa zenu, utaenda hata kwenu Sumbawanga huyo mtoto kamcheze kule. Lakini hataki. Na hapa nimetoka huu mguu. Nimekutana naye atoka bafuni. Bwana, yule mwanamke ananiambia leo sipoenda kwake kulala mule, anaweza akagonga mlango kwangu akanichukua mbele ya mke wangu.
Yaani mimi nakushauri kitu kimoja. Amua kulinda ndoa yako, uhame pale au uendelee kumtetea mchepuko wako kae pale.
Sasa ule mchepuko unajua ana kiumbe changu tumboni. Yaani ananichanganya na huyu mwanamke naishi naye ndoa.
Sasa ili amani iwepo, hama pale. Ili hata kama ukipata shida, hata kama mkifanya mambo yenu na familia yako, uwe na amani. Unamtumia hata kama usipokuwepo na pesa, yani hakusumbui.
Sasa yule mchepuko tezo wake anachokisema, yani atanifuatilia kokote nitakapohama, lazima akishe nyumba anahamia.
Yule mwanamke, yani yule mwanamke sijui nikisema ile mimba inamzuzua. Kwa sababu naambiaje, au vipi mimi nikuachie hapa chumba hichi mimi nihame? Anambia hapana, mimi sitaki uhame na utakapohama kokote pale hata umehama Mbagala, umehama wapi, wote mimi nitakufuata. Sasa kwa mimi nashindwa yule mwanamke. Unajua binadamu akimbiwi. Kwa mimi ninachotaka hapa, yule mwanamke nimuite mimi na wewe tukae. Tumuelekeze jinsi ya kuishi sehemu na kiutu uzima. Kwa sababu mke wangu mimi akija kujua, ule mke wangu mimi namjua, mke wangu mimi ni mpole sana, ila ni mkorofi. Wanaweza wakachomana visu pale au wakakeana sumu vyakula. Kwa hiyo sasa mimi nashindwa. Kwa hiyo mimi nachokiomba wewe, nitamuita Kunambi na nitamuita Kunambi, wewe wote mtakaa pale, tutamuelekeza yule mwanamke jinsi ya kuishi pale.
Sawa, mimi sina baya. Ila ushauri wangu kama ukiufanyia kazi,
Da, yani yule mwanamke, yani hata kazini kwenda naona, yani naogopa hata
na uwezi ukafanya kazi kwa staili ile pale, huwezi ukafanya kazi.
yani anaweza akanitumia message niko kazini. Wewe usipowahi kurudi namwambia mke wako kila kitu. Narudi pale. Aya, juzi kama mwanamke wangu anapika nyama, imekuwa kesi. Kwani kapika nyama, mimi hujaniachia hela, ndio chanzo kunyang'anya mimi simu.
Ndio yale yale nakwambia uhame. Maana akipika tu dagaa yeye ukapika nyama, vimeumana. Utasikia siku moja utakuja wamevaana, wamepigana.
Kwa hiyo mimi ninachokifanya mimi pale ni kumkataa yule mwanamke, lakini hataki. Juzi nilikuwa namsaidia mke wangu pale kuosha vyombo na kufua nguo zake. Baba, imekuwa kesi. Usiku mzima yule mwanamke halali chumbani kwake, ni kupiga simu na kutuma message. Na kuja sasa hivi mpaka na mprizi yani. Nashindwa. Kosa mimi bwana, mimi nimekusikiliza, nimekuelewa, swala la kuhama pale itashindikana. Lakini kwambie kitu mimi ninachokifanya mimi hapa sasa hivi. Nitawaita rafiki zangu muweze kumuongea na yule mwanamke, mumfundishe jinsi ya kuishi maisha ya ndoa na kuheshimu ndoa ya mtu. Sawa? Kwa sababu mimi ananichanganya. Yaani ukiwa kazini tu, oh, usipowahi kurudi namwambia mkeo kila kitu. Oh, usiponipa shilingi 10,000 sasa hivi naenda kumwambia mkeo kila kitu. Yaani imekuwa kama vile kanifunga, yaani kwa kwenye kifungo cha nje. Yaani mimi ni mfungwa wa kifungo cha nje, yani cha mapenzi. Kwa hiyo bwana Samu, mimi bwana nakushukuru sana kwa kunifariji na imani ukiongea na yule mwanamke mambo atakaa sawa.
Nishakwambia, lakini mambo ya mchepuko matokeo yake unayaona. Nilikushauri ndugu yangu.
Sawa, haina shida.
Yaani nakwambia baba, huu moto ulioweza kuwasha saizi hauzimi. Yaani hauzimiki. Hauwezi ukazimishwa na hilo zima moto wala vurugu unaenda kuanzisha saizi. Haiwezi kazi mwana mwenyekiti wala cha mtendaji wala mjumbe. Hata uniitie defender hapa nakwambia, hata uitie winchi nakwambia. Kwa ile fukunyuku unalolianzisha hauwezi ukalizima. Nakwambiaje mimi sio mpumbavu. Umnunulie mwanamke wako kile ki iPhone, afu mimi natumia kibutton, kile kimulika mwizi kile ndio unaniacha mimi natumia nacho na trend nacho pa mtaani. Baba siwezi kukuelewa, ninachotaka ni simu ya maana. Yaani sikuelewi Luta.
Unajua sikiza nikwambie vai mke wangu. Yule mwanamke usione ile simu anatumia. Yaani ile simu nimemwongeza shilingi 70,000 tu. Amejicheza cheza, amefanya upatupatu wake, nikamjaza shilingi 70,000. Kwa hiyo sasa wewe unavyoniambia kwamba eti mimi nimemnunulia mwanamke simu, mimi nakushangaa. Ile simu nimemwongezea hela tu. Wewe kama unataka simu useme.
Wewe Luta usinifanye mimi mpumbavu. Watu kwenye ile simu ya iPhone wanauza mpaka macho, wanauza mpaka nyama ambazo hazionekani ili wapate iPhone. Afu uniambia umeongeza shilingi 70,000. Unanifanya mimi taila eh? Unanifanya mimi chizi. Ndio unajua mimi ni taila. Niliyotoroka Mirembe kule niliyekuwa na certificate zangu zote za uchizi. Ndio unataka unitawale hivyo unavyotaka wewe eh? Unataka unipeleke around around kama mshale vile sijui nini nani. Baba mimi sikuelewi. Ninachotaka mimi ni iPhone. Tena nataka iPhone 15.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja.
Unaelewa? Hey.
Usipige makelele, usije kufaidisha watu kama leo kanitia aibu hapa. Mimi ninachokuambia nipe mwezi huu mmoja. Najisaidia kusanya na kununulia iPhone ya 700,000 ile zinauzwa pale Kariakoo na mwanangu ana duka kabisa pale. Na kuletea simu kabisa new brand unatumia. Kwa hiyo yani wewe usipige pige makelele, ule mwenzio kajiongeza. Kama wewe una kijihela chako kidogo nikuongezee ukachukue simu sawa. Kama unataka ni usubirie mpaka nitimize ile hela ya iPhone, usubirie ndani ya mwezi mmoja.
Simu. Sasa nikwambiaje? Sitaki cha mwezi, sitaki cha viwiki, sitaki sijui cha mwaka. Ninachotaka ni siku hizi.
Ah. Sasa siku tatu mimi napatia wapi hela wewe?
Wewe timbwi langu unalijua. Usitaki ni ufukunywe mguu wangu sasa hivi uloninyoka kama kuni ya nyongeza mpaka kwa mkeo nikamwambia kinachoendelea. Mimi nilikutuma uje ujaze hichi kidude chako. Eh? Ungekuwa unajiona ni mwanaume uliyekamilika, mwanaume uliyenyooka hivi kama moja, si ungetoa midude yako uiweke hapa chini? Kielele chako kilichokufanya ukamweka humu ndani akajitengeneza huyu ndugu yako ndio umpe kila ninachotaka. Baba, ninachotaka ni iPhone. Macho matatu. iPhone 15 baba.
Sasa sikiliza kwambie. Kwa sababu hapa wewe bwana hapa unajua unaongea sana.
Utajua kama utauza nini? Hey.
Cha muhimu hapa ni wewe uvumilie ndani ya mwezi mmoja simu utapata. Kama hizo siku tatu ulizosema wewe nikibahatika sawa. Hata kesho nikibahatika na hela yote nikipiga mishindo yangu mimi nakununulia simu nzuri. Lakini uwe na subira.
Luta, tutakuja kulaumiana Luta. Unanijua mwanamke wako. Unanijua kabisa kwamba mshipa wa akili ushafyatuka. Luta, unanielewa vizuri. Nilichokiongea mimi sirudii, nimemaliza. Yaani mimi nikitoa kauli ni kama rais ifuatwe.
Sijui unanisikia vizuri? Hapo kuna mambo haya mawili. Is up to you. Choose one, division or multiplication.
La, hivi kweli hapa jamani, mimi simempa mwanamke sichizi kabisa mwanamke. Mwanamke anaongea bila hata kitu hapa. Sasa ndio nini jamani? Ule mwanamke pale nyumbani bwana amechachamaa. Yule mwanamke yani haambiliki, asikiliki cha aina yoyote ile. Ule mwanamke huwezi amini, jana usiku kaja dirishani kwetu anakula chabo kabisa. Kuja kuongea na mwanamke huyu jamani, huyu sivai huyu. Natoka nje na anaanza kuning'ang'ania, bwana mimi sitaki, nataka kama vile unafanya ndani na mke wako. Nikamwambia yule mwanamke wangu mimi wa ndoa, wewe kama umetulia tulia ndani kwako. Hasa asubuhi tena kanifuata. Kaniambia bwana ananipa siku mbili, lazima mke wangu ajue kwamba ile mimba ni ya kwangu na tuna mahusiano naye. Na nikamtajia bwana inabidi ukaongee na Samu, nimuite hapa tuongee kikao. Kaniambia bwana tena Samu ndio sitaki hata kumsikia.
Nilikwambia hama pale kulinda ndoa yako, wewe umeng'ang'ania tu. Huyo mwanamke sio. Yule ni kichaa. Wewe unang'ang'ania yule mwanamke ambaye kwanza yenyewe inakuharibia maisha. Inakunyima raha, inakunyima amani. Unatakia ni kitu gani pale?
Ah, ujue mimi bwana sina mtoto. Kukuruka yule mwanamke ngampa mimba. Sasa mimi yule mwanamke ningemkataa sana, nimekataa kiumbe changu tumboni. Lakini yule mwanamke mdomo hautulii, mdomo hauweki chini. Yaani muda wote ni makelele. Haya katuona tumetoka kuoga, bado ananuna.
Sasa amua
Sasa mimi nifanyeje?
nishakupa option, amua kusuka au kunyoa. Unahama pale au hauhami? Maana pale huyo ni kichaa yule mwanamke. Unaona, na amekupa siku mbili umesema. Anakuja pale na mke wako akijua. Hapo ndo utajua mbivu na mbichi zikoje.
Lakini sasa mimi unajua ninachotaka yule mwanamke sasa. Yaani yule mwanamke anataka sasa hivi mimi nimdanganye. Unaelewa hapo? Nimwambie bwana nishaongea na mamangu mzazi kwamba aende kijijini Bukoba akalee ile mimba, akishajifungua ndo anarudi, akirudi pale mimi nishahama. Sasa nataka nimjie na akili hiyo. Sasa mimi ninachotaka hapa nitafute mama wote mtaani. Nifanye naongea naye kwenye simu, ambembeleze. Akishambembeleza bwana yuko tayari kupanda gari ya Bukoba, nampandisha gari pale stendi, anaondoka zake. Akishaenda kule najua atajifungua mpaka mtoto akiwa mkubwa, kodi yangu pale ishaisha na nishahama pale.
Kama inawezekana fanya hivyo.
Kwa sababu sasa ni imezidi, yaani imekuwa kama kero pale nyumbani. Yaani imekuwa kero ndugu yangu, yaani sipumui. Na ule mwanamke wangu sasa alivyokuwa mpole. Mpaka juzi ananiuliza mbona huyu msimuelewi binti hapa ananiwekea mimi mafumbo, anafanya hivi na hivi mpaka nashindwa kumuelewa.
Kadri siku zinavyoendelea lazima siri ifichuke. Kwa sababu pembe la ndovu halifichiki. Ile ni mimba. Muda utakapofika kujifungua, kama hujafanya maamuzi ya kufanya unachokufikiria saa hizi, tafuta huyo mama umpange, na hisi itakuwa poa zaidi.
Sawa bwana, haina shida. Ila maana ngombe kitu, ukikutana na yule mwanamke usijieleze sana, maana anakuchukia. Yaani anakuchukia kabisa, yani hakuelewi kabisa kwa sababu anasema wewe ndio unanifundisha mimi ujeuri, unanifundisha mimi nimwambia ame pale.
Tena mimi hata nikimuona nampisha njia, maana mjua mdomo wake yule ukimuona. Kwanza hapata tosha njiani.
Sawa bwana, haina shida. Wewe endelea na majukumu, mimi nifike hapa dukani hapa.
Poa mwanangu, mimi nataka nikamwone shemeji yako hapa.
Poa poa, haina baya. Haina shida, ila wewe ndugu yangu. Haya ni makosa yangu mwenyewe ya kuchepuka nje ya ndoa yangu kwa kutafuta mtoto, lakini sasa huyu mwanamke Vai ambaye ni mpango pale nyumbani ananichanganya sana. Sasa ananikunja. Je, mke wangu akija kujua pale inakuwaje? Lakini inabidi nitoe maamuzi magumu sana, au nimwache mke wangu wa ndoa au niendelee na Vai mwenye mimba yangu. Napata changamoto sana.